Yaani wanadamu, unajua kumbe nimekuja kuangalia hii misemo hii inafanana. Misemo inafanana kwa sababu gani? Yaani unakuta kama mfano msemo wa Tibakirwage kwa Kiswahili ndo hawana shukurani, au tenda wema uondoke zako usingoje shukurani, au shukurani ya punda ni mateke. Why? Yaani watu wanabaki kulalamika tu, oh, fulani hashushi vioo, fulani. Nimesahau kuweka IC, ngoja niweke IC hapo, kwa sababu ninapoongea wanahitaji basi furu kiyoyozi. Wanataka ukipita kiara mtu ufungue kioo ushushe, ufunge ushushe. Jamani, sio kwamba kila gari zinazokuja mtofautishe. Huu ni mwendo wa kidigitali. Hivi vioo sasa hivi ni vya nanka vya namna hii, sio kinankegi, sio vya endeli kupandisha hivi kushusha hivi, hapana. Hivi vioo ni vya kidigitali. Mafundi wiring huku kijijini kwetu ni mafundi redio, wakina mzee Tamaliko, wakina mzee Nanka, mzee John. Kwa hiyo nikiharibika kioo changu mimi huku kijijini, siwezi kwenda kwa fundi Tamaliko kwamba naomba uachane na redio zako kwa sababu wewe ni wawaya utengeneze kioo hiki. Hapana, nitatoka hapa kupeleka gari mjini, sio mvua, sio vumbi, sio kalijange, kwenda kutengeneza kioo cha gari. You know what? So acheni kulalamika, watu hawana shukurani. You know meaning of shukurani? I know you know. So you know meaning of tenda wema uondoke zako? I know you know. If you don't know, utajua hujui. Watu ndivyo walivyo, ndio watu na ndio sisi hapa. Sio mitaani kwako, sio mtaani kwetu, sio kijijini kwenu, sio kijijini kwetu. Utajua hujui. Wale ndio wanabwamba, wanadamu.